Maafa ya moto Los Angeles. Wengine wanadai ni malipo ya Mungu kutokana na Marekani na Israel walichowafanyia Gaza. Madai haya yakoje? Mimi ni Hasani Yusuf. Kabla hatujaangazia Los Angeles ilivyoathiriwa vibaya na moto, kwanza tuujue mji wenyewe. Los Angeles ni mji au wilaya uliopo katika jimbo la California Kusini. Ni mji mkubwa kuliko yote katika jimbo la California na mji wa pili kwa ukubwa Marekani. Mtaa maarufu mjini Los Angeles ni eneo la Hollywood ambalo sasa nalo limeteketea kwa moto. Wakazi wa eneo hilo karibu nusu huongea Kihispania kama lugha mama. Wengi kati ya hao kutoka katika familia ya wahamiaji kutoka Mexico au nchi mbalimbali za Amerika Kusini. Wahamiaji wengine wametoka hasa Asia ya Mashariki kama vile China, Korea na Japani. Asilimia 46.9 huhesabiwa kama wazungu. Asilimia 11.24 huhesabiwa kama Wamarekani weusi. Asilimia 10.0 huhesabiwa kama Waasia. Wengine ni vikundi mbalimbali. Asilimia 42.2 huongea Kiingereza kama lugha ya kwanza. Asilimia 41.7 huongea Kihispania. Asilimia 2.4 huongea Kikorea. Asilimia 2.3 huongea Kitagalog. Asilimia 1.7 huongea Kiarmenia na asilimia 1.5 huongea Kichina na asilimia 1.3 huongea Kiajemi. Jina la Los Angeles limetoka katika lugha ya Kihispania likimaanisha malaika. Los Angeles sasa imekuwa ni wilaya iliyobubikwa na majonzi na huzuni kwa matajiri na maskini. Moto wa msituni umeleta maafa makubwa, ukiteketeza maeneo mengi na kusababisha hasara kubwa. Moto mkubwa ulianza katika eneo la Palisades na kusambaa kwa kasi kutokana na upepo mkali na ukame wa muda mrefu. Takribani watu 10 wamepoteza maisha huku wengine 360,000 wakilazimika kuhamia maeneo salama. Moto huu umeharibu hekari zaidi ya 8,000 katika maeneo ya kifahari na juhudi za kuzima zikiendelea kwa asilimia 6 pekee hadi saa 3 usiku kwa saa za Marekani. Eneo la Eaton viungani mwa Los Angeles limekumbwa na moto mwingine mkubwa ukiteketeza hekari 5,500 na bado haujakamilika kudhibitiwa moto huo. Christine Crowley, afisa mkuu wa zimamoto wa Los Angeles, alithibitisha kuwa nyumba zaidi ya 5,300 zimeharibiwa katika maeneo ya Pacific Palisades. Rais Joe Biden ametoa msaada wa dharura kwa juhudi za kudhibiti moto huo, akisema kuwa hii ni moja ya mikasa mibaya zaidi kuwahi kutokea na kuikumba Los Angeles. Biden aliahidi msaada utakaoshughulikia gharama zote za mapambano dhidi ya moto. Eneo la Eaton linakumbwa na hali mbaya zaidi na majengo ya kifahari na biashara vimeathiriwa vibaya. Maafisa wamesema kuwa majengo kati ya 4,000 na 5,000 yameharibiwa. Hali hiyo imeendelea kuwa ngumu kutokana na ukosefu wa mvua kwa miezi 8, huku upepo mkali wa Santana ukichochea moto. Juhudi za kudhibiti moto zimekuwa ngumu zaidi kutokana na hali hiyo. Wakati huu wa maafa, baadhi ya watu wanadhani kuwa ni dhihirisho la haki ya Mungu dhidi ya Marekani baada ya nchi hiyo kuisaidia Israel katika vita dhidi ya Gaza. Wanaamini kwamba kama ilivyokuwa msiba kwa Gaza na maafa makubwa na hakuna taifa lolote lililojitokeza kutetea, sasa Mungu mwenyewe anafanya kama walivyowafanyia wengine. Majumba yanaharibiwa na kuyahama makazi yao. Wanaamini Maafa haya ni sehemu ya malipo ya Mungu kwa wale wanaunga mkono dhulma na uonevu, na kuwa watu wa Gaza wana haki ya kutendewa haki. Ni nini maoni yako? Komenti hapo na mimi nitaona hapa maoni yako. Tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2015, watu 40 waliuawa na mamia wengine hawakujulikana waliko baada ya siku 6 za moto wa nyika ambao uliharibu maeneo makubwa ya ardhi katika jimbo la California nchini Marekani. Upepo unaovuma kwa kasi ya hadi kilomita 70 ulisababisha moto huo kusambaa zaidi na kulazimu watu zaidi kuhama. Zaidi ya watu 21,000 walihamishwa kutoka katika njia ya moto uliokuwa ukikaribia kwa kasi kusini mwa California mwezi wa 8 tarehe 11 mwaka 2018. Moto huo uliharibu zaidi ya ekari 19,000. Mpaka sasa tunavyozungumza, bado moto unaendelea kuwaka katika maeneo mbalimbali katika wilaya ya Los Angeles katika jimbo la California, Marekani. Endelea kukaa karibu na sisi, tutakujuza namna mambo yanavyoendelea. Mimi ni Hassani Yusuf.